Wanasiasa wanaotoa matamshi ya uchochezi kuhusu usalama wa mipaka. Okello akizungumza katika sherehe za Jamhuri katika uwanja wa Makutano amesisitiza kwamba wale wanaochochea ghasia watatiwa mbaroni huku vyombo vya usalama vikifuatilia kwa karibu vitendo vyao. Wakati huo huo, amehimiza viongozi kuungana kwa ajili ya amani maeneo ya Samach, Chesogon na Turkwel ambayo yanazidi kushuhudia matatizo ya ukosefu wa usalama.
Viongozi wengine wachache, kukiwa na wabunge wengine, ati tunataka nani, tunataka kujua nani atahudhuria. Na wakiingia huko upande wa usalama pia wanaongea tu mazito na kutoroka Nairobi. Wanawacha watoto wao hawako kwa vita ile. So hiyo si ushujaa. Wanafikiri sasa Kachapin inatikisha, lakini si mimi ndio mshujaa kwa sababu mimi naelewa. Mimi ningetaka kutusi kauli zingine naweza kutusi. Mimi nitapigiwa makofi ni kweli hilo. But after that I have not done the right thing. Sasa hii wabunge wenu wengine mnawachagua na mnasema they are heroes, they are not heroes. Wanatumia tu nyinyi kwa njia mbaya. Hata wengine wanasema mimi niko tayari kwenda jela. Na akishikwa siku moja anataka watu wengi waende waone yeye. Sasa hiyo ni mtu shujaa. Sikubali ukae jela hiyo mwezi 3 tukujue.
Na sasa sisi kama viongozi ambao tunasimamia usalama, naomba viongozi wengine tuungane so that we can ensure that those few areas nimesema pia iko na usalama so that we can continue with issues za maendeleo.
Ile kitu tu kama commissioner na team ya security na national government ni ile tu challenge, na hiyo nafikiri ni inaenda kwa rais, ile challenge ya kutoimarisha wale security team katika sehemu hizo, kuhakikisha kwamba wale security team wanafanya patrol ya kutosha ili tusipoteze maisha ya raia. Na la pili, viongozi wetu wamejaribu kujirestrain kutoongea mambo ambayo ni ya uchochezi, na tumejaribu kwa muda sana. Gavana ameongoza katika kunyamaza kwa sababu na si ati amenyamaza na afanye chochote. Amefanya yale mikakati inaleta amani, kujaribu kuongea, lakini ule mwenzetu kutoka upande wa Turkana ndio amejaribu kuchokoza.
Na mpenzi mtazamaji, kwa habari hiyo ya